Mambo ni pole kwa msiba.
Poa, mambo. Pole nawe pia.
Umeupokeaje msiba wa Haitham?
Ah, napeleka masikitiko sana.
Okay.
Yes.
Ulikuwa unamfahamu vipi? Je, mlishawahi kuwaga karibu? Kwa sababu tunafahamu wewe kama ni video vixen maarufu hapa nchini. Haitham yeye ni msanii wa Bongo Flava. Mlishawahi kuwa karibu au ni kwa sababu umeuchukulia ni msiba wa tasnia ya sanaa?
Ah, ni mtu wa karibu pia kwa sababu mimi na rafiki yangu ndo rafiki yake sana, kwa hiyo nilikuwa kama mdogo wake.
Okay, sawa sawa.
Yes.
Okay. Labda na katika kupokea huu msiba toka jana ulivyosikia wewe kwako ulipokea katika sehemu gani?
Ah, kiukweli nilikuwa natoka Kigamboni, na dada yangu alishika uchungu ghafla.
Mm.
So wakati natoka naye akaniambia tunaenda kufanya photoshoot, njoo ofisini. Kwa hiyo nilikuwa naelekea ofisini kwake. Ila nimefika tu hivi, yeye alikuwa anatoka masjid. Ila nafika tu hivi anapigiwa simu, Haitham kafariki. Ah, ikabidi tugairishe mambo yote hivyo nilivyokuwa, tukatoka moja kwa moja tukaenda Yombo, maana walituchanganya. Yes, tukaenda Yombo, lakini baadaye ndo wakatuambia msiba upo huku, ndo tukawa tumerudi huku.
Kule hiyo.
Mpokea kwa masikitiko sana, maana ni bado binti mdogo. Yes, kwa hiyo yani inaumiza.
Okay, sawa. Kulikuwa kuna situation ambayo ilikuwa imetokea baada ya taarifa imetokea kama wiki moja nyuma kwamba Haitham anaumwa. Mlipokeaje nyie kama watu wa tasnia ya sanaa Haitham kuumwa, kukaa kuna michango? Je, ilikuwa ni kitu sahihi au ilikuwa sio kitu sahihi kuanza kutangaziana labda katika mitandao ya kijamii kwamba tumchangie?
Mi nahisi kutangaza, unajua sisi kama wasanii watu hawana umoja sana wasanii. Mi sidhani kama lile jambo tungelichukua sisi kama wasanii tukaliorganize sisi kama sisi, wala lisingekuwa na haja ya kutoka nje, unaona.
Mm. Okay.
Ila tu wasanii wa hapa Bongo hawana ushirikiano, kwa sababu sidhani kama eti wangejitoa huyu akafanya hiki huyu akafanya hiki, tofauti na kuposti mtu kaposti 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 kwamba angeshindwa kusaidika.
Okay. Mm. Mm. Mm.
No, tumekosea sana.
Mm. Kwa ushirikiano unahitaji kitu muhimu.
Ushirikiano ni kitu muhimu sana.
Okay.
Yes, inabidi tuwe na ushirikiano.
Na nyie ushirikiano sasa hivi mnao au mna?
Hapana tena kwa upande wa sisi watoto wa kike hakuna.
Ushirikiano hakuna. Mm. Kwa hakuna labda magrupu fulani hivi ya kuweza kusapotiana katika matatizo kama haya endapo ikiwa yanatokea.
Hamna, yapo baadhi tu.
Mimi nakufahamu wewe kama ni video vixen. Je, mna magrupu yenu ya kusapotiana nyie endapo labda ikitokea mtu mmoja wenu kati ya ma video vixen akawa amepata matatizo kama haya?
No, hatuna group, lakini inapotokea tatizo huwa tuna organize, tunaunda group hapo hapo.
Mna organize. Mm.
Yes.
Okay. Na kitu gani cha mwisho ambao labda cha kushauri kuhusiana na msiba huu?
Ah, mi nawapa pole wafiwa wote waliofikiwa na msiba huu. Mungu awatie nguvu.
Mm. Mm.
Cha zaidi tumwombee tu marehemu, pokee mahali pema. Hicho ndo ninachoweza kusema.
Amina, asante, pole.
Asante pia.